Maisha, ujue maisha tulikotokea ni magumu sana. Huwezi kuchoma gari from nowhere. Kama wewe ulikuwa unauhitaji ufalme, leo kwa nini unalichoma gari? Mbona ulivyopewa hujaongea vitu? Yani sisi mitumwa wafanya biashara. Kama watu wananipigiaga simu, bwana Dotto, tunataka gari hadi la 700,000. Ungilileta hapa sisi tungiliuza hata 300,000 tu. Watu wapate riziki. Unakuwa ushamba. Alafu isitoshe kwenye maisha kamfezesha ujue. Yule mchungaji mnasemaga pastor nyie wasomi.
Nabii yule.
Nabii kamzalilisha nabii wa watu. Nabii katoa kwa moyo mmoja Mwenyezi Mungu. Wewe leo kwa nini unamwambia nabii mchawi? Ina maana tayari sisi tumuogope nabii. Maana kumwambia afai, ina maana mfilimayo, ina maana ni mchawi nabii.
Hajasema mchawi.
Ila akasemaje?
Akasema yeye yani kwamba aliota kwamba Mungu alikuwa anamwambia usiliendeshe hilo gari.
Sasa si ndio hivyo, maana yake nini ukioteshwa hivyo? Ina maana alokupa gari si mtu mzuri. Sio vizuri kwa kweli. Yaani sisi mitumwa wafanya biashara. Kama watu wananipigiaga simu, bwana Dotto, tunataka gari hadi la 700,000. Ungilileta hapa sisi tungiliuza hata 300,000 tu.